Nimekutana na watu wengi sana ambao wamekuwa wakinilaumu, wakijilaumu wao na kuwa na ile guilt conscious, yani wana feel kwamba mambo hayaendi vile wanavyotaka, wao wanavyotamani, vitu wanavyovifanya haviwapi matokeo wanayotamani, na mara nyingine wamekata tamaa, mara nyingine wameshindwa kuendelea, mara nyingine wamekuwa wakijilaumu na hali imekuwa mbaya kwao. Kwa hiyo nimeona ni wasaidie watu hao na watu wengine wengi. Topic hii ambayo itakusaidia katika maendeleo binafsi au personal development, ambayo inasema kanuni tatu za kukupa matokeo kwenye kila ufanyalo. So naomba niseme hivi, issue sio tu kufanya, issue ni je, kule kufanya kunakupa matokeo? Issue sio tu kutenda, issue ni je, kule kutenda kunakupa matokeo? Issue sio tu kupush mabadiliko, lakini issue ni kwamba hayo mabadiliko yanaleta matokeo, yanaleta tija. Kuna tofauti wa effectiveness na efficiency. Kuna tofauti ya kuwa busy na kuwa productive. Sasa kila mtu anatamani, unafahamu watu wanaocheza mpira sio tu kwenda kuingia uwanjani, lakini unavyoingia uwanjani matokeo yanatokea. Ndio watu wanaangalia mpira wenu ni mzuri sana, matokeo yapo. Kwa hizi kanuni zitakupa matokeo kwenye kila unachokifanya, kiwe kidogo au kiwe kikubwa. Kanuni ya kwanza, make sure 2 days are not the same. Hakikisha jana yako na leo zinatofautiana. Hakikisha siku zako mbili zisifanane. Hakikisha juzi na jana zinatofautiana, jana na leo zinatofautiana, leo na kesho zinatofautiana. Usije ukawa vile vile ulivyo mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Usiwe ukawa vile vile ulivyokuwa mwaka 2022, mwaka 2023. Usije ukawa vile vile ulivyokuwa 2023, 2024. Usije ukawa vile vile kama ulivyokuwa jana ndivyo ulivyokuwa leo. Mwanadamu anatakiwa aweze kubadilika, na mabadiliko chanya ni yale yanayotoka sehemu ya chini kwenda sehemu ya juu. Ukiona unafanya vitu vinavyofanana na maisha yaliyopita, maana yake ni ngumu kupata matokeo kwenye kila unachokifanya. Lakini ukiona kuna mabadiliko ya hatua ya mbele, maana yake utapata matokeo kwenye kila unachokifanya. 2 days not being the same. Hatua ya pili inaitwa quantum of work au quantum of works. Maana yake kila siku hakikisha unaenda zaidi ya ulichokifanya jana. Kila siku hakikisha huishii pale uliko. Okay. Katika kila unachokifanya, hata kama ukukifanya jana umekifanya leo, na leo utakapokifanya hakikisha ukikifanya tena unaenda zaidi kidogo ya ulipokifanya. Yaani maana yake hakikisha kila unachokifanya. Sasa ile ya kwanza ilikuwa ni issue ya siku, hii ya pili ni issue ya kile unachokifanya. Hakikisha kinabadilika. Kwa mfano ulisoma ukapata 69. Hakikisha unapoingia kwenye mtihani au testi nyingine ya somo hilo hilo unawaza 70, 75, 80. Yani maana yake hurudi nyuma, unakwenda mbele. Umeweza kuvuna magunia 15. Hakikisha baadaye au msimu unaofuatia huwazi 15, unawaza 20 na kuendelea. Umeweza kufanya kazi au biashara ambayo imekupa faida ya 200,000. Hakikisha unaongeza nguvu na consistency kuhakikisha unawaza 250,000 kwenda 300,000. Umesaidia mtoto wako amepata alama fulani, hakikisha unamsaidia zaidi kuongeza kile kitu. Chochote unachokifanya hakikisha kuna ziada kwenye kile kitu. Na hii ndiyo siri ya kujiongeza, yani kwenda extra mile, kwenda zaidi ya matarajio, zaidi ya mategemeo, na kuto kuishia kwenye kile kile ulichoishia kwacho jana. Na ya tatu na ya mwisho ni excellence. Excellence ni ufanyaji wa kitu chochote unachokifanya kwa hali bora.
Sasa hapa ndiko Watanzania wengi na vijana wengi wa Kitanzania tunakwama. Tunafanya vitu kwa sababu tunatakiwa kuvifanya. We do them for the sake of doing them. That is wrong. Fanya ndani yako ukiwa na kiu ya kukiona hicho kitu ni bora. Kama ni usafi, fanya usafi katika excellence. Kama ni uchoraji, fanya uchoraji katika excellence. Kama wewe ni dereva, endesha katika excellence. Kama wewe ni mwanafunzi, don't just target 65, 55, 68. Target kwenye excellence, target A. Kama wewe uko kwenye mahusiano, hakikisha unafurahia mahusiano yako in excellent way. Usiwe mediocre wa kuwaza vitu vya chini chini vya kawaida kawaida. Don't be a normal person, a mediocre. Waza kila kitu katika excellent. Kuna watu nawapenda sana kwa sababu ukiona amejiamua kuingia kwenye kitu, unahakikisha kile kitu kitakuwa kizuri, kile kitu kitakuwa excellent. Jenga hiyo roho ya excellent. Ndio tabia ya Mungu wetu. He's an excellent God. Kila kitu akikifanya ni excellent. Unawaza alikuwa anawaza nini? Kwa sababu excellent kwenye kila kitu. Na vile vile kwenye maisha yako, ukitaka kupata matokeo, kama ni uwanjani umeingia, give it all. Usiende tu kwa sababu bwana watu wetu wanaonekana ni wazuri kuliko sisi. Hapana, weka akili yako na nguvu zako zote, fanya kwa tofauti, ukihakikisha kuna ile excellence, ule uhali ya juu na utofauti katika utendaji. Vitu hivi vitatu au kanuni hizi tatu ninakuhakikishia zitakupa matokeo kwenye kila unachokifanya. Today is not the same. Quantum works, excellence itabadilisha maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.